بالدم نفديك يا أقصى. وأخيرا نقول للكافرين والمنافقين والمطبلين والخائنين أن العزة لله ولرسوله وللمؤمنين ولكن المنافقين لا يعلمون. الله أكبر. تكبير تكبير تكبير. صلوا على محمد والسلام. Hakuna Muislamu kama anakubali ni Muislamu ila na kadhia hii ya Palestine inamuhusu. Biidhnillah ujumbe utafika, yatosha wajue kwamba kuna ndugu zetu hawana uwezo. Tulilonalo ni hili ambalo tunataka kuwaambia.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ndugu zangu, sina khutba ya pili. Khutba imeshotolewa na Sheikh Saleh, na kwa kweli ilikuwa ni khutba muathira na inayoendana na wakati huu ambao tuko nao baada ya kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini sote leo twafuatilizia akhbar katika mitandao ya kijamii na twaona jinsi gani ndugu zetu, nikisema ndugu zetu wa aqida, ndugu zetu wa dini walio Falastini, nyote mwaona habari hii ndugu zangu Waislamu, ni jinsi gani wanavoteswa, wanavouawa, wanavotolewa majumbani mwao, tena katika siku za mwisho za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kumedangana kule ndugu zangu, hawakujua vipi wamemalizia mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa kuona jinsi gani wanavokanyagwa, tena katika kipindi umma na dual wamenyamaza kimya, kama kwamba wale ni watu wako kwenye ulimwengu mwingine wala sio huu. Nataka tu niwasomee hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, mathalul mu'minin fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathali aljasad idha ishtaka minhu udhu tadaa lahu saira aljasad bisahri walhumma. Asema Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mfano wa hawa waumini katika kupendana kwao na kuhurumiana kwao na kusikitikiana kwao ni mfano wa mwili mmoja. Idha ishtaka minhu udhu tadaa lahu saira aljasadi bisahri walhumma. Undugu wetu ndugu zangu hauzingatii rangi ya mtu wala hauzingatii kabila ya mtu wala taifa la mtu wala madhehebu ya mtu. Undugu wetu ni undugu ambao umeshikiliwa na la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Qala Allah azza wa jal, innamal mu'minuna ikhwa, hakika ya waumini ni ndugu. Kadhia ya Palestine maadui zetu wametaka itoke kwenye fikra za Waislamu, wakasema kutoka kuwa ni kadhia ya umma wa Kiislamu wakaifanya ni kadhia ya Waarabu. Kisha wakaona haiwezi kuwa ni ya Waarabu, wakaifanya ni ya Palestine. Kisha wakaona tuitoe pia isiwe ni ya Palestine, ibaki kuwa ni ya Hamas. Ahadha haq? Hii kweli Waislamu tutakubali sisi? Haiwezekani. Ni lazima tupande fikra hizi kwa watoto wetu, kwa wake zetu, kwa jamaa zetu, kwa jamii yetu, ya kwamba kadhia ya Aqsa ni kadhia ya umma ya Waislamu, ni kadhia yetu sote. Hakuna Muislamu kama anakubali ni Muislamu ila na kadhia hii ya Palestine inamuhusu. Ikiwa twajua haram ya Maka na twajua haram ya Madina, fathalithu lharamaini ya Masjidul Aqsa. Ikiwa twasikiliza maneno ya Mtume anasema la tushaddu rihal illa ila thalathati masajid, ikiwa mmoja wao ni Masjidul Aqsa, hiya thalithu lharamain. Na ni musisahau kwamba ndiyo ilikuwa qiblat almuslimin kabla ya watu kuelekea Makka, tulikuwa tukielekea Aqsa mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoamrisha watu waelekee Makka. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, baada ya kukumbusha hili tumeshamaliza. Tunawaomba vijana wetu sote, twataka tuwe nyuma ya kamera, twataka kutuma ujumbe kwa ndugu zetu, na ulimwengu wa leo ni ulimwengu wa social media, na ujumbe huu utafika biidhnillahi ta'ala.
Hata kama tuko mbali, twataka wajue kwamba kuna ndugu zao Kenya, Mombasa, na tadhamanu maa ikhwanina fi Falastini. Kwa hiyo tuwaomba inshallah taala vijana wetu, najua umma ni mkubwa huu hapa, walillahi alhamd, na sote hapa wallah, mimi najua nyoyo zetu za katika kuona ndugu zetu wanavyoteseka kule. Kwa hiyo tunawaomba ndugu zangu shabab, njoni hapa tusimameni. Na kwa nini muje hapa? Ni kwa sababu huku kuna mwangaza, tunataka kamera zituchukue sisi huku tuweze kutuma ujumbe wetu kwa ndugu zetu Falastini, na biidhnillah ujumbe utafika. Yatosha wajue kwamba kuna ndugu zetu hawana uwezo. Tulilonalo ni hili ambalo tunataka kuwaambia. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wansur ikhwanana al-muslimin. Allahumma ansur ikhwanana fi Gaza, اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم كن لهم ولا تكن عليهم، اللهم زلزل الأرض من تحت أقدام الأعداء، اللهم إنك على ذلك قدير فلا يعجزك أمر يا رب العالمين. وصل اللهم على نبينا محمد. شباب، خصوصا wale ambao watakuwa wamevaa vilemba hivi ni ramzi ya Falastini, njoni tutoeni ujumbe kwa ndugu zetu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
هذه رسالة إخواننا، هذا الجمع الغفير بعد صلاة عيد الفطر. هذه تحية حارة إليكم أيها الإخواننا، هذه تحية حارة من إخوانكم في دولة كينيا في مومباسا. تحية إليكم، إلى إخواننا في فلسطين الأبية، إلى أبطالنا في غزة، إلى شبابنا في الرباط. نقول لكم إننا عاجزون أن نكون معكم جسديا، ولكن نشهد الله أن قلوبنا معكم وأرواحنا معكم. إخواننا الأعزاء، إننا نعلم أنتم الذين دافعتم وما زلتم تدافعون عن الأقصى وحدكم. أنا أبشركم أنتم الذين قال رسول الله صلى الله عليه وسلم فيهم هم الذين لا يضرهم من خذلهم، فأنتم وقفتم أمام الأعداء فقاتلتم وتقاتلون. ولكننا نقول لكم أيها الإخوة، إن قضيتكم قضيتنا، وإن دينكم ديننا، وإن جهادكم جهادنا، وأطفالكم أطفالنا. ونقول مع هذه الكلمة مع إخواننا المسلمين، نهتف بما تهتفون به أنتم، بالروح بالدم نفديك يا أقصى، بالروح بالدم نفديك يا أقصى، بالروح بالدم نفديك يا أقصى، بالروح بالدم نفديك يا أقصى. وأخيرا نقول للكافرين والمنافقين والمطبلين والخائنين أن العزة لله ولرسوله وللمؤمنين ولكن المنافقين لا يعلمون. الله أكبر. تكبير تكبير تكبير. صلوا على محمد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
حبيب، أهلا وسهلا، كل عام وأنتم بخير يا أخي. الله يديم ان شاء الله، الله يتقبل ان شاء الله. جزاك الله خير.
آمين.
جزاك الله خير.
آمين.
السلام عليكم.
السلام ورحمة الله وبركاته.
نشهد قد بلغت.
الله يتقبل. الله يتقبل.